Bwana, jina lako limetukuka.
Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya maisha inayokwenda kwa jina la Chumba cha Damu. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club kwa maoni na ushauri zaidi. Tuendelee na sehemu hii ya 4, tuanzie pale ambapo tuliishia. Tayana anatuambia siku moja katika kuzurura kwangu nikakutana na mama mmoja aliniambia kuwa yeye alikuwa anahitaji msichana wa kazi. Na kwa vile aliniona kuwa mimi ninafaa, akaamua kunichukua ili niende naye kwake. Huku akiniuliza historia ya maisha yangu. Unaitwa nani na ulikuwa unaishi wapi na ulikuwa unaishi na nani? Nikaambia naitwa Maria na wazazi wangu walikufa, tangu kufa kwao mimi nimekuwa nikiishi mtaani tu, kwani ndugu zangu walichukua kila kitu. Tayana anatuambia niliamua kudanganya jina langu kwani tangu niishi mtaani niligundua kuwa kuna watu wananitafuta kwa kutumia jina la Tayana. Hivyo basi nilipokuwa mtaani nilitumia sana jina la Aisha. Yaani nilifanya jina la dada Aisha ndio jina langu. Na sasa nilijiropokea kwa huyu mama jina la Maria. Wakati nipo mtaani kuna watu walikuja kuniulizia kila siku, huku wakiacha ahadi ya donge nono kwa yeyote atakayenipata. Kwao walikuwa wakiniambia wakisikia mtu yeyote mwenye jina la Tayana basi wawajulishe, na namba zao walisambaza kwa watu wengi sana. Kwa kweli toka siku hiyo sikuwa na imani na maisha yangu kabisa. Nilifurahia sana kupata pa kuishi, kwani nilihisi itakuwa ni msaada kwangu ili nisipatikane kwa hao walikuwa wakinitafuta. Niliishi na yule mama aliniambia kuwa alikuwa na watoto watatu. Kati ya hao wawili walikuwa wanasoma shule za bweni na mmoja ndo alikuwa akiishi naye hapo nyumbani. Hao wawili walikuwa wote ni watoto wa kiume, ambapo mkubwa aliitwa Jacobo, alikuwa kidato cha 3, na yule mdogo alikuwa anaitwa Jacos na alikuwa kidato cha kwanza kwa kipindi hiko, na yule mdogo wa kike aliitwa Josia na alikuwa darasa la 4. Huyu mama alijulikana kwa jina la Mama Jackie. Niliishi pale nikijulikana kwa jina hilo nilojitambulisha tu la Maria, na hakuna aliyehisi kuwa anaitwa Tayana, kwani nilishazoea majina kujibatiza nayo mwenyewe. Hata kwa majirani wa Mama Jackie walizoea kuniita Maria na walinipenda kwani nilikuwa mcheshi. Kwa jina langu la Maria lilikuwa zaidi kuliko lile la Aisha nililokuwa najiita mtaani. Ulikuwa ni mwezi wa 12, kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha likizo. Wakati watoto wa yule mama waliokuwa bweni wamerudi, siku hiyo usiku walikuwa wote sebuleni wakitazama TV. Kasoro mimi ambaye nilikuwa kwenye harakati za kutayarisha chakula cha usiku. Kipindi kilichokuwa kikitazamwa kilikuwa taarifa ya habari. Mara nikasikia yule mtangazaji akisema, mtoto mwenye umri wa miaka 13 ametoweka kwao kwenye mazingira ya kutatanisha, kwa yeyote atakayempata anaahidiwa kupewa zawadi nono. Baada ya hapo wakaonyesha picha yangu. Nakumbuka ilikuwa ni picha ambayo nilipiga nyumbani kwa mjomba. Kwa kweli nilitetemeka sana hadi nikaangusha bakuli la maji. Hata Jacob aliniona na kuniambia, mbona hivyo wewe? Unashiki mikono utafikiri umemwagiwa maji ya baridi. Sikuweza kumjibu, ila nilienda jikoni na kuchukua tambara ambalo nilianza kufuta maji yale niliyoyamwaga. Baada ya muda mfupi nikagundua kuwa hakuna hata mtu mmoja aliyegundua kuwa yule mtoto ni mimi. Kwani kwenye ile picha nilikuwa ni mtoto mwenye afya zangu, tofauti na sasa ambavyo sura yangu ilichoka. Yaani sura ilinishupaa sana kama mwanadada anayedaiwa kikoba. Yaani sura ilinishupaa sana kama mwanamama Uswahilini anayedaiwa kikoba. Na nilikosa nuru kwa sababu ya maisha niliyopitia siku zilizopita. Kwa kweli niliwaonea gere watoto wa huyu mama, kwani walikuwa wakiishi maisha mazuri na wazazi wao. Walisikilizwa kila kitu na walipewa huduma zote walizohitaji. Baada ya mwaka kupita, yule mtoto mkubwa ni Jacobo alifanywa bonge la sherehe kwa kumaliza kidato cha 4. Nilijisikitikia sana kwani hata darasa la 6 tu sikuweza kukanyaga. Kumueleza ukweli yule mama niliogopa, kwani ingesaidia kukamatwa kwangu. Siku hiyo ya kumpongeza Jacobo nilikuwa na furaha, ila nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana, kwani kulikuwa na umati mkubwa wa watu. Kwa nikaogopa kuwa inaweza kutokea mtu ananifahamu alafu Nikarudishwa tena kwenye mikono ya mjomba. Kwani baadhi ya watu wanaojua kuangalia vizuri wanaweza kunitambua. Alikuja Jesia kuniuliza, "Dada Maria, mbona una wasiwasi? Yaani unaonekana huna raha kabisa, unaumwa?" Nikaamua kumjibu kwa nilikuwa sijihisi vizuri kwa siku hiyo. Majira ya saa 12 jioni siku hiyo nikiwa chumbani, basi nijikuta nikiinuka na kuchungulia dirishani. Mara nikamuona Jacos akiwa ameongozana na mtu mmoja hivi. Nilipomwangalia vizuri niligundua kuwa ni kijana yule ambaye anapenda kuongozana na mjomba mara kwa mara. Kwa kweli niliogopa sana na hofu kubwa ikanitanda katika moyo wangu. Mara alikuja Josia mule chumbani na kuniambia, "Twende ukamsalimie baba yetu mdogo." Basi Josia alikuwa akinivuta mkono ili niende naye. Kwa kweli nguvu iliniisha kabisa, miguu yote ilikufa ganzi. Yaani nikajikuta tunakaa chini bila kuongea chochote. Ndipo Josia alipotaka kupiga kelele ili aombe msaada, nilishtuka ghafla kama mtu aliyetoka usingizini na kumzuia kuwa asipige kelele. Nikamwomba kuwa niache tu nipumzike ili ninywe dawa na baadaye nijisikie vizuri. Lakini Jesia akasema kuwa ataenda kuniletea dawa ili ninywe na niweze kupona ili nikamsalimia baba yao mdogo ambaye atakuwa hapo kwa muda wa wiki moja. Niliposikia hivyo hadi aje alinishika. Yaani sikuwa na jinsi zaidi ya kupanga namna ya kutoroka kwenye nyumba hiyo. Jesia alitoka mule chumbani, mara nikasikia sauti ya mama Jesia ikiniita ili nikahudumie wageni. Kwa kweli moyo wangu ulidunda sana, utadhani nataka kukata roho vile. Basi nilitoka chumbani na kukatisha sebleni mpaka jikoni, nikijifanya nataka kuwahudumia wageni hao, ila kwa kupitia mlango wa jikoni nilitoka nje ya nyumba hiyo ambapo nilikutana na Jacos. Kwa kweli nilihisi wazi kuwa aliona wasiwasi wangu. Akaniuliza, mbona unatetemeka peke yako, unaumwa na unaenda wapi? Nikabaki nimedua huku kigugumizi kikinishika. Nikajibu kwa kigugumizi tu kuwa naenda dukani, mama amenituma. Ndipo alipohitaji kunisindikiza huko dukani. Kwa kweli baridi ilinipiga kuanzia unyweleni hadi unyayoni, huku hofu kubwa ikinitanda moyoni mwangu. Mara Jesia alikuwa akiniita ili anipe dawa. Basi sikuwa na jinsi zaidi ya kuitikia. Muda ule ule Jesia akaniletea dawa na maji, ambapo nilikunywa ile dawa. Halafu Jacosi akaniuliza, kumbe unaumwa? Sasa mbona hukutaka kuniambia? Okay, anyway, nipe hiyo hela mimi niende dukani, halafu wewe rudi ndani ukapumzike. Nilisimama bila kumjibu kwa muda, kwani niliogopa kuingia ndani tena, kwani yule mtu angenitambua na kunirudisha tena kwa mjomba. Nilichoamua kwa wakati huo ni kutimua mbio tu. Basi Jacosi alianza kunikimbiza. Nahisi alidhani kuwa malaria amenipanda kichwani. Kumbe mwenzie nina mambo yangu. Huyu alinikimbiza hadi akanikamata na kuniuliza, vipi wewe una nini? Umechanganyikiwa au? Akaniambia twende basi hospitali. Sikumjibu chochote ila nilimponyoka tena na kuanza kumkimbia kwa nguvu zangu zote. Nilipofika mbele nikasimamisha gari na kupanda, huku nikimwomba dereva aendeshe haraka haraka kwani kuna watu wanataka kuniua. Basi yule dereva akaendesha ile gari kwa kasi ya ajabu hadi tulipofika maeneo ya mjini. Yule dereva alianza kuniuliza unaitwa nani na nini kimekupata? Nikamwambia naitwa Naima. Ni mengi yamenipata, asante kwa msaada wako. Kwa heri. Nilifungua mlango wa gari na kutoka nje na kuanza kutembea haraka haraka. Yule dereva alinipigia honi lakini nilijifanya kama sisikii vile. Hapo nilikuwa nimeshajibatiza jina lingine. Nikaanza kuishi tena mtaani huku nikitumia jina la Naima na wala sio Aisha wala Maria. Na nikapata kazi kwa shehe mmoja na nilijifanya ni mswalihina mzuri kabisa, kwani nilikuwa nikijitanda kanga muda wote. Kati ya kote huku nilikopita hakuna aliyojua historia ya kweli ya maisha yangu zaidi ya wale wadada tu. Maana tangu kipindi hiko sikutaka kumuelezea tena yeyote kuhusu maisha yangu. Niliishi pale kama mswalihina halisi kabisa, hadi ndugu yule shehe walikuwa wakimsifia, ama kweli kwa sasa amepata mdadakazi mzuri sana anayejua dini vizuri. Kwa kweli wangenijua vizuri hata wasingempongeza, kwani mimi nilikuwa ni mtoto mdogo, ila nilikuwa na mambo makubwa yanayozidi hata kimo. Ilipita miaka miwili nikiwa nyumbani kwa yule shekhe.
Kwa kweli, kwa sasa nilianza kuzoea yale mazingira na hata akili yangu ilikuwa kwa kiasi fulani, kwani nilishapitia vingi na kujua mambo mengi sana. Huyu shehe alikuwa na watoto 6. Wawili walikuwa ni wa kiume na wanne walikuwa ni wa kike. Kati ya hao watoto wa kike, watatu walikuwa wameshaolewa na mmoja ndio alikuwa akiishi pale nyumbani, kwani bado alikuwa akisoma. Na kwa wale wa kiume mmoja alikuwa ashaoa na mmoja bado. Ila kwa kipindi chote hicho nilichoishi pale, mtoto wa kiume hakuwepo, kwani alikuwa akiishi kwa shangazi yake huko visiwani. Ila pale nyumbani kulikuwa na watoto wadogo ambao walikuwa wanakuja mara kwa mara, walikuwa ni wajukuu wa yule shehe. Mtoto wa kike wa yule shehe ambaye alikuwa akiishi pale nyumbani aliitwa Mariam, na yule wa kiume ambaye alikuwa bado hajaoa aliitwa Isa. Nilikuwa tu nasikia habari zake toka kwa ndugu zake pale wakimwongelea. Kwa kweli tabia ya Mariam ilinishangaza sana, kwani alikuwa akihudumiwa kila kitu alichotaka na wazazi wake pamoja na dada zake na kaka zake, lakini Mariam hakutulia hata kidogo. Kwani mara nyingi wakati wa kwenda shuleni alikuwa akipitia kwa wavulana. Nilikuwa namkuta mara nyingi pale ninapoenda sokoni. Kwa kweli roho ilikuwa inaniuma sana kwa jinsi wazazi wake walivyokuwa wakimsikiliza, alafu yeye alifanya ujinga tu. Na alipofika kidato cha 3 alipata ujauzito. Ndipo aliponieleza kuwa alihitaji kutoa ile mimba. Kwa kweli nilimkataza kabisa kuwa asijaribu kufanya hivyo, yani asijaribu hicho kitendo. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi ambayo yule mtoto wa kiume aliyeitwa Isa alirudi pale kwao. Basi ndugu zake walifurahi sana na mimi nikaitwa na kutambulishwa kwa kijana huyo. Ilipita wiki tu tangu kijana huyo arudi pale nyumbani. Alianza kunishangaza na matendo yake pia. Alinihitaji niwe mpenzi wake. Na mimi nilikataa kata kata, kwani sikutaka kuanza kuwa na mawazo kama ya Mariam ya kuhusu kutoa mimba. Nilitaka kujituliza tu, kwani niliamini mahusiano ya kimapenzi yataharibu maisha yangu. Na mpenzi msikilizaji, ili kuendelea kusikiliza simulizi hii, unaweza ukasubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya Simulizi Club. Ili kuwa wa kwanza kupata notification, basi subscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele. Endelea kuwa nami hapa katika channel ya Simulizi Club 0743217523, ama channel zote ama kurasa zote katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Simulizi Club, elimu na burudani. Endelea kuelimika na kuburudika pamoja nami Malikia kutokea hapa Simulizi Club. Usitoke, bado tunaendelea na simulizi yetu. Basi kitendo cha mimi kumkataa kilifanya achukie na kuanza kunifanyia visa mbalimbali vya hapa na pale. Ila mimi kama msichana niliamua kumuonyesha kuwa sitaki na sitaki kweli. Kuna siku aliniingilia chumbani nikiwa nimelala na alikuwa akitaka afanye mapenzi na mimi. Kwa kweli tuligombana sana na hata kumuumiza sehemu zake za siri. Ingawa mama yangu alikufa zamani na kuniacha nikiwa na miaka 9, lakini alinifundisha mambo mengi sana kuhusu maisha. Hata mama mdogo pia aliniambia mengi tu kuhusu maisha. Kuna maneno huwa nayakumbuka ambayo kamwe hayawezi kutoka kwenye akili yangu. Mwanangu, wewe ni binti mdogo sana, ila sina budi kukuambia maneno haya, kwani hata mimi sijui ni lini nitaondoka katika maisha haya. Nisije nikakuacha bila kukuambia chochote kile kuhusu maisha. Nakwambia hivi, katika maisha yako hata siku moja usiruhusu mtu yoyote kuchezea mwili wako. Wengi watakwambia nakupenda, sijui wewe ni mzuri, ila nia yao kubwa ni kuharibu usichana wako tu. Kwa hiyo mwanangu, epuka vishawishi ili kuishi maisha mema na mazuri, kwani kila jambo na wakati wake. Kwa kweli maneno haya ya mama hujirudia mara kwa mara katika akili yangu, kiasi kwamba kijana yeyote akija kwangu na kutaka kuwa mpenzi wangu huwa nakumbuka maneno ya mama na kumkataa kijana huyo. Ndio maana hata Isa sikutaka awe mpenzi wangu, kwani nilijua wazi alikuwa akinidanganya, kwani hata Mariam amewahi kunihadisia tabia za kaka yake huyo. Nakumbuka mwanzoni wakati mama akiniambia vile, sikutilia maanani, ila kadri nilivyokuwa nazidi kujionea ulimwengu ulivyo, niliweza kuelewa yale maneno ya mama kwa umakini zaidi. Basi Isa alichukia sana na kuniambia, wewe si unajifanya mjanja eh? Sasa hii nyumba utaiona chungu, mjinga wewe. Kwa kweli moyo ulikuwa ukiniuma sana. Nilitamani kulia lakini nani angenibembeleza? Basi nikaamua kujikaza tu. Nilibaki tu kujiinamia huku nikikumbuka ukiwa nilionao. Nilikumbuka wazazi wangu na wadogo zangu Yana pamoja na Peti. Kwa kweli roho iliniuma sana. Tangu arudi Isa pale nyumbani niliishi maisha bila furaha moyoni mwangu, kwani kila siku niliona kama ni mateso maishani mwangu. Nilijiona nisiye na bahati ya maisha kabisa. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, siku ambayo siwezi kuisahau hata tarehe yake. Siku hiyo Mariam kumbe alikunywa dawa za kutolea mimba. Baada ya zile alikunywa siku ya Alhamis. Dawa zile alikunywa siku ya Alhamis. Kwa ile siku ya Ijumaa ndio kazi ilianza. Alikuwa akiumwa sana na tumbo. Ndipo alipowaishwa hospitali, ila alimwaga sana damu. Ndipo dokta alipomwambia mama yake kuwa Mariam alikuwa katoa mimba. Kwa kweli mama yake alikasirika sana, kwani alirudi nyumbani na kuniita na kuanza kunifokea. We mwana haramu, kwa nini usiniambie kuwa Mariam ana mimba eh? Nakuuliza kwa nini? Nilibaki nikiduaa tu kama nimetoka usingizini vile. Yule mama alinishtua na kibao kimoja cha nguvu. Alafu muda huo alitokea Isa na kuanza kusema, mama, lazima Mariam atakuwa amefundishwa tabia mbaya na huyu Naima, sababu hata mimi huyu Naima alikuwa akinitaka kimapenzi. Basi yule mama hata bila kuniuliza vizuri aliniparamia na kuanza kunipiga ovyo ovyo hadi nilihisi dunia inacheza. Na hapo hapo akaniamuru kuwa niondoke nyumbani kwake, kwani hakutaka kuishi na shetani kama mimi. Ndipo nikabeba kilicho changu na kuanza kuondoka, kwani nilimsihi anisamee ila alikataa. Usiku wa siku hiyo nililala kwenye nyumba kulala wageni, na kesho yake asubuhi nilienda hadi hospitali alikolazwa Mariam. Ndipo aliponiambia kuwa samahani Naima, imenibidi nifanye hivi kwani mama angenipiga sana. Nisingesema kuwa ni wewe uliyenipa dawa za kutoa hii mimba. Kabla hajamalizia kauli nilimkatisha kwa kumwaga na kuondoka zangu, kwani nilijua wazi hata yeye angeendelea, basi angeendelea angenipa mawazo zaidi ya haya niliyokuwa nayo na angezidi kuuchoma moyo wangu. Nilipokuwa naondoka nikashikwa bega na mtu. Kugeuka nyuma alikuwa ni Jacob. Kwa kweli nilifurahi sana kuniona, alinikumbatia kwa furaha, lakini mimi sikuwa na furaha hata kidogo. Hata hivyo sikufikiria kama kuna watu wangekuwa wananikumbuka. Aliniuliza mengi sana, kati ya hayo ni machache nilimjibu ukweli, kwani mengi mno nilimdanganya. Sema sikumdanganya tu kuhusu kufukuzwa kwangu nyumbani kwa shehe. Alinisikitikia na aliniambia kuwa niende naye kwao ili tupate kuongea mengi yaliyopita, kwani mama yake bado alikuwa akinikumbuka sana na alihitaji sana kunieleza. Pia kuwa Jesi alishamaliza elimu ya msingi na Jasi alishamaliza kidato cha 4, hata yeye kwa sasa yuko chuoni. Mimi nikafurahi sana kusikia hivyo, kwani ni furaha yangu kuona mtu akifanikiwa kwa hitaji lake. Ingawa kwangu ilikuwa ni kinyume, sikutaka kurudi kwa mama Jaki. Hivyo basi nikamwambia Jacobo kuwa nataka kurudi kwetu, kwa hiyo nisingeweza kwenda naye kwao. Akanilazimisha sana na kuniahidi kuwa angenisindikiza hadi kwetu. Nilikataa kwani nilijua wazi angeugundua uongo wangu mwingi sana. Alihitaji kunisindikiza kwetu, ila nilikataa huku nikitoa visingizio mbalimbali vya hapa na pale. Hivyo basi alinipa tu namba yake ya simu na kuagana naye pale. Baada ya kuhangaika huku na huko, niliweza kupata kazi ya mama ntilie au mama lishe kwa mama mmoja hivi alijulikana kwa jina la Mama Huruma. Kutokana na yule mama kujulikana sana, basi sehemu hiyo ilikuwa na wateja wengi sana kuliko sehemu nyingine yoyote. Wabeba zege wengi walipenda kula chakula kwa mama huyo na kufanya kuwa na wateja wengi zaidi. Hivyo nilifahamika, ila hiyo sehemu nilijitambulisha kwa jina la Shida.
Kitendo hiki cha kubadilisha majina kiliniuma sana, ila sikuwa na jinsi, sababu niliona nikiweka jina moja basi nitajulikana kwa urahisi. Baada ya miaka mitatu nilikuwa sasa mzoefu wa kazi hiyo, na wateja hao walianza kunizoea kwa jina la Mama Huruma mdogo. Kwa hiyo wengi waliniita mama mdogo, kwani nilikuwa karibu sana na Mama Huruma kushinda wafanyakazi wake wengine. Kwa hiyo waliniona kama ni mdogo wa Mama Huruma. Kwa kipindi chote hiko niliishi nyumbani kwa Mama Huruma. Chakula chetu kilikuwa ni ukoko wa chakula kilichobaki au chakula kikibaki, ila ni mara chache sana kubaki kwa chakula, kwani wateja ni wengi sana. Watu wengi hupenda kula chakula kwa mama ntilie kutokana na urahisi wa chakula hicho. Yaani huuzwa bei ya chini alafu chakula cha kushiba tu, tofauti na kwenye hoteli ambako chakula huuzwa kwa gharama alafu kipimo chake ni kidogo kisichowezesha mtu kushiba. Hivyo basi watu wengi wenye hali ya kawaida hupendelea sana kula chakula kwa mama ntilie ambako huweza kushiba kwa gharama ndogo sana. Mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi katika nafasi za kugombea ubunge. Mjomba na yeye alikuwepo. Watu wengi walisikika wakimsifia mjomba huku akisema, Mheshimiwa Hamika, Mheshimiwa Hamika jamani, lazima apite, kwani anaonekana ndio atakayetufaa. Kwanza ni tajiri, atakapokuwa mbunge wetu hakutokuwa na haja ya kujilimbikizia mali. Kwa kweli nilisikitika sana kuona watu wengi wakimsifia mjomba kutokana na utajiri wake bila ya kujua kuwa utajiri huo umetokana na nini. Baada ya uchaguzi huo, mjomba alishinda tena kwa kishindo na kuwa mbunge wa jimbo letu. Kwa kweli sikufurahishwa kabisa na lile tukio, kwani nilijua wazi mjomba alishinda kwa kugawa pesa kwa wananchi. Baada ya safisha jiji ya mwaka huo, kibanda chetu kiliondolewa. Sikuwa na budi zaidi ya kuachana na ile kazi ya mama ntilie, kwani ningefanyaje wakati kibanda cha biashara kilikuwa kimebomolewa. Baada ya tukio lile sikuweza tena kuendelea kuishi kwa Mama Huruma, kwani naye aliamua kwenda kijijini kwao. Kwa niliamua kwenda kuishi nyumbani kwa shoga yangu aliyeitwa Diana, maana kwa kipindi hiko niliweza kupata marafiki mbalimbali. Ila huyu kidogo tulishibana, kwa hiyo haikuwa kazi kunikubalia mimi kuishi kwao. Niliishi nyumbani kwao, ila wengi walipenda kumuita Ana. Nyumbani kwao hapo waliishi wawili tu, yani yeye na kaka yake Michael, kwani wazazi wao waliwaachia nyumba hiyo na wao kwenda kuishi kijijini. Niliishi hapo wakina Diana huku nikiendelea kutafuta kazi za hapa na pale. Wakati nikiishi hapa, Michael ambaye ni kaka yake Diana alianza kunitaka kimapenzi, ila sikumkubalia kabisa. Mpenzi msikilizaji, heka heka zinaanza upya. Unajua nini kiliendelea baada ya Diana kumkatalia kaka yake na Diana, yani Michael? Tukutane katika sehemu inayofuata ili nikujuze nini kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timbo ya kutokea hapa Simulizi Club. Usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment katika channel zetu ili uwe wa kwanza kupata notification ya kila simulizi itakayoingia hapa. Basi usiache kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo juu baada ya kusubscribe. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi.
Jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako